Verse 16 fikishe pale verse 19. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekea nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Blessed be the name of the Lord. Kuhusu mpango wa Mungu katika ndoa na katika familia, ni la muhimu kuanza kusema kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Wazo la ndoa ilitokana na Mungu. Wazo ya familia ilitokana na Mungu. Na ni vizuri tujue kama familia itaishi na ipate kutimiza mapenzi ya Mungu ama ifurahie furaha, lazima warudi kwa Mungu aliyeunda familia na wajue Mungu alikuwa na makusudi gani na familia. Jambo la kwanza, familia ama ndoa ndio msingi wa society, ndio msingi wa kundi la watu. Yaani familia ndio mwanzo. Kwa hiyo ndio tunapata kanisa, ndio tunapata society na ndio tunapata taifa la watu. Na kwa hivyo the family or marriage is the cornerstone on which everything else is built. Kuna mambo ya kujifundisha sana, maana tunaona Mungu alipoibuni ndoa na familia, tunajua kwamba nyumba ndio msingi wa kanisa, familia ndio msingi wa ule umoja tunaoona katika jamii, tunaoona katika society na tunaoona katika nchi. Maana kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 kisoma yake 24, maandiko inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake na wataambatana na mke wake na watafanyika si wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Na kwa hivyo tunaona pale ndio mwanzo kabisa. Na ni la muhimu kujua kwamba Mungu amechagua familia kuwa kama ndio gari la yeye kucommunicate mapenzi yake na dunia. Kisema kwa Kiingereza, the family structure itself was the vehicle by which God communicated with man. Mahali tumesoma tunaona malaika ama tuseme Mungu akiwa amevalia mwili wa binadamu amefikiwa na uovu wa Sodoma na Gomora na ameamua wakaangamize mji huo. Malaika ama Mungu anapoteremka, maana anaitwa Bwana hapo, anapoteremka kwenda kuangamiza Sodoma, wanakuta mtu wa Mungu Ibrahim amekaa kwenye mlango, maana alikuwa amejenga karibu na barabara, na yeye akawakaribisha. Walifanya kama wanakataa, akawaambia nyinyi ni wageni na mimi ni mtu wa Mungu, karibuni angalau tu mkung'ute mavumbi ama niipate kutawala miguu yenu. Na kwa kweli alipowakaribisha, mara moja anaagiza mke wake kuchinjwe, kuandaliwe nyama, kuandaliwe mkate kwa ajili ya wageni. Na mara moja wanapoogeana pale, Ibrahimu amewakaribisha kwake, na Sara akiwa jikoni, ndio hao wanaongea hapa, na wanajua shida ya Ibrahimu ni gani. Na hapa ndio tunaona wakimwambia mambo fulani, hata huyo mke wako Sara mwakani muda kama huu atakuwa amepata mtoto mvulana. Na Sara kusikia hivi akacheka. Kucheka kwake kulikuwa kwa kutoamini. Kucheka kwake kulikuwa kama ni dhihaka za namna fulani. Anaona kama matumaini yake yanainuliwa bure. Alipocheka, Ibrahimu akaulizwa, kwa nini mke wako amecheka? Akasema sijui. Naye Sara akaanza kusema sijacheka. Alishindwa kutakuwa na sababu gani sababu ya kucheka with a lot of unbelief. Kabla usiwe na shida, jina la mtoto wako itaitwa hiyo umefanya. Si umecheka?
Isaka inamaanisha kucheka. Mtoto wako ataitwa nini? Kucheka. Ataitwa kicheko. Ina maana gani kicheko? Akija atakuondolea huzuni, atakuondolea uzito, atakuondolea mambo hayo. Na finally walipokuwa wanafikiria kwamba wataondoka, sasa Mungu na wenzake walianza kusema, je, tutaficha Ibrahimu jambo tunaenda kufanya? Maana kwa kweli Ibrahim atakuwa taifa kubwa. Ibrahim huyu atakuwa taifa kuu na atakuwa hodari katika mataifa yote ya dunia, watabarikiwa kupitia yeye. Yaani mambo ambayo Mungu amepanga kwa dunia, baraka ambazo amepanga kuachilia kwa dunia, itaachiliwa through Abraham and his family. Nataka niseme hata katika zamani zetu Mungu anataka kutumia familia as the vehicle ya kutransmit his blessing, kutransmit his favor, kutransmit his plans, kutransmit hata mambo ya wokovu na ukombozi. Hata imani ya kweli hii tuko nayo, ni vizuri kujua itapitishwa katika familia, na ni vizuri tuombe Mungu familia zetu ziwe kuu, ziwe familia hodari, ili ziwe vehicle ambazo Mungu atatumia kufikisha baraka zake. Na ni vizuri kuona kwamba every father is supposed to be a promise keeper. Maana kuna promises za Mungu nyingi sana ambazo wewe umepokea na ambazo ziko kwa neno la Bwana. A parent should be a promise keeper, ili hizo baraka za Mungu zihifadhiwe na zipitishwe kwenye kizazi cha pili. Wewe una jukumu ya kuhakikisha kizazi cha pili kimemjua Mungu, kimejua mapenzi ya Mungu, kimejua Mungu anataka nini, kimejua Mungu amekusudia nini, na kila mmoja wetu. Amen. Walianza kuulizana, je, tutamficha Ibrahim kitu gani tunaenda kufanya? Maana kwanza ametaja vile atakuwa hodari, na verse 19 ndio the key verse hapo. Because tunamjua. Walikuwa wamejua Ibrahim anaishi maisha gani. Walijua vile alivyopokea neno akaacha Tera na akaacha hao wengine, kwa imani akamfuata Mungu, na hawakuwa shaka Ibrahim ana imani ya kweli. Ibrahim anampenda Mungu. Sasa kile kilifanya waseme wasimfiche siri ni sababu walijua na walikuwa na uhakika Abraham atatiisha familia zake, ama atafundisha familia yake, ataamuru, atacommand his family, na atawacommand wafuate njia zake Mwenyezi Mungu, watende aliyokusudia Mwenyezi Mungu, ili ahadi za Mungu ambazo amepanga zifikie dunia yote zipitie through Abraham. Na wapendwa, ni vizuri kujua vile maandiko inasema katika Galatians ya kwamba hata tunasema Ibrahimu na uzao wake, na Kristo ametajwa kama mwana wa Ibrahimu, ni uzao wa Ibrahimu. Yesu ametajwa kama wa uzao wa Ibrahimu, na kupitia Yesu tumeokolewa, tumesamehewa dhambi, tumepatanishwa na Mungu. Kupitia Yesu tunapona, kupitia Yesu tunakombolewa, kupitia Yesu tunawekwa huru. Bwana asifiwe sana. So hili jambo la kwamba he will command his family and his children to walk in the way of the Lord so that the promises of God will be fulfilled. Hiyo ni kitu cha muhimu sana kwamba Mungu akitaka makusudi yake yatimishwe through the family. Na ukiangalia kwa mfano kusoma the book of Genesis chapter 7 na usome aya ya kwanza mpaka ya 7, tunaona hapo Mungu ana mpango kupitia familia kupitia Nuhu na familia yake. Tunajua baada ya gharika watu walikufa na watu 8 peke yao ndio waliokoka, ambao tunaona ni huyu Nuhu na wachache tu waliofaulu kuingia kwenye safina, wengine wote waliangamizwa. Na kutoka hapo Nuhu na familia yake ikawa ndio ile generation na vehicle Mungu atafuata ili kufikisha imani ya kweli na baraka kwa mataifa yote. Ukiangalia in Genesis chapter 49 verse 1 and 2. Genesis 49 verses 1 and 2. Hapa tunaona mzee Yakobo. Mzee kabla ya kuaga anaita watoto wake wote. Na watoto wake ni pamoja na wale wawili ambao Yusufu alipata kule Misri, Ephraim and Manasseh. Na wote wanakuja. Wale alikuwa nao 11 Ongezwa hawa wawili ambao walikuwa ni 12 and a half, maana Manase na Ephraim walihesabiwa kama half tribes. So tunaona kwamba anaita watoto wake na hii ni familia yake, na anaanza kuspeak into their future. Anawaambia yale mambo angetaka iwepo, na anatoa the prophetic word vile maisha yao itakuwa. Tunaona akianza na Ruben akamtabiria, na akafika kwa wengine wote kina Yuda. Yuda akaambiwa, wewe skepta yako, fimbo yako ni ya utawala, hakutakosekana mtawala kwako. Na tunajua viongozi watawala wote walitoka Yuda. Hata Yesu anaitwa ni wa kabila ya Yuda. Oh, blessed be the name of the Lord. Tunaona Lawi akiambiwa, wewe ndio utakuwa ukuhani wote, ukuhani wote utatoka kwako Lawi, watu wa kutoa dhabihu, watu wa kuabudu mbele za Bwana, kuongoza wengine kuabudu watatoka kwako. Na tunaona hao wengine watoto wake kulingana na idadi yao wakitabiriwa mambo makubwa katika maisha yao. He will command his family. Sasa ni kama upende usipende, njia ni hii, hakuna ya kando. Na wapendwa, sometimes sijui tunakuwa so lenient. Tunaambia tafadhali mkipenda mnaweza fuata hii, tafadhali mkipenda njia ni hii. Hapana. Your word is power as a mother of that home. Your word is power as a father. Hallelujah. Family should be commanded in the way of the Lord. Maana ikiwa hivyo ndipo ahadi za Mungu na baraka za Mungu. Unaona, Mungu alipoanza baraka zote za Mungu zilipitia through Ibrahim. Kama hangecommand watoto wake, baraka asingefikia Isaka. Kama Isaka hangecommand watoto wake, maana tunaona hata yeye akiwaita akiwa mzee kipofu haoni, anasema Esau na Jacob mko wapi? Labda alizoea kuambia mambo anataka. Lakini ilipofika siku ya blessing, tunaona akiita mmoja anataka kubariki the first born amwage baraka zote, wakafanya ujanja. Na ujanja huo ulifanyika sababu Mungu alikuwa ameamua katika Mark. Is it Mark chapter 2? Ya kwamba mimi ndio nilimpenda Yakobo kuliko nani? Esau. Tunapoangalia hivyo ni vizuri kuona those two people they had some symbolic meaning. Maana Jacob alisimamia mtu ambaye alipenda kukaa katika hema. Tabia zao zilikuwa tofauti. Huyu Esau alikuwa mhitaji, ni mtu wa kukaa kule nje, hakai na wazazi, hasikii mashauri yao. Yakobo alikuwa mtu wa kukaa kwenye hema, anasikiza wazazi, anatumwa tumwa, anakemewa kemea. Na hiyo inaonyesha kwamba Esau anaonyesha picha ya maisha ile ya kule nje, outside God. Mtu hana muhimu wa spiritual values. Mtu ambaye hadhamini mambo ya rohoni, spiritual inheritance haoni kama ni kitu. Utajiri wa rohoni, maandiko inasema msiwe watu wa who are godless, wasio na uungu, kama vile Esau aliyepuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza akaibadilisha kwa dengo, vitu vya rahisi, na akauza uzaliwa wake wa kwanza. Baadaye akautafuta kwa machozi na hakupata. Hata kama alilia sana hakupata hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu naye Yakobo anasimamia mambo ya spiritual heritage, spiritual riches, mambo ya godliness, mambo ya setting apart for God. And that's why katika mpango wa Mungu baraka za Mungu zilitoka kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo. That was the vehicle ambao Mungu alipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni la muhimu sana kujua kwamba Mungu ana makusudi kubwa sana na familia. Nataka kusema kwamba familia ndio ile njia Mungu anatumia ili kuwe na mambo ya caring, mambo ya kujali, kutunzana mmoja na mwingine. That's why is it First Timothy chapter 5 and verse 8 inaongea kwamba yule asiyetunza wale wa nyumba yake hasa, huyo ameikana imani na ni mbaya kuliko kafiri. Caring, mambo ya utunzo, mambo ya utunzo. Na inapenda vile maandiko inasema, ukisoma First Timothy chapter 5 and verse 4 inaongea mambo ya kutunza wajane, inaongea mambo ya commitment. Hallelujah. Kuwajali Wale wa nyumba yako kuchukua wajibu. Na hii tuna jukumu. Wapendwa, usione kama ati mlizaliwa 12 useme ati wewe utaiga na wengine. Kama utafanyika ati inasemekana kazi ya Muigai inakulia mjinga, kubali kuwa mjinga. Hiyo kuwa mjinga ni kumwagiwa baraka. Hujui mambo gani yule mama anaomba akiwa pale. Timotheo, 1 Timothy chapter 5 verse 4. People, they should put their religion into practice by caring for their own families, for this is pleasing to God. Mwambie jirani yako, put your religion into practice by caring for your families, for this is pleasing to God. Ilikuwa hiyo moja ni ya caring, utunzo. Watu wa familia ndio watu wa kutunzana. Na jambo la pili ni serving, kuhudumiana, serving, serving, huduma hii ya kawaida, kutumikiana. Na jambo lingine ambalo family ni base, si only caring and serving, even healing, even healing. Mtu akienda awe nje hadi kule kule nje, aambiwe ni bure, aambiwe si wa muhimu, aambiwe hafai kitu. It is only one place kuna healing, anaporudi kwa nyumbani. Watu wanamwambia, wengine wakikwambia wewe ni useless, unafika kule wanakuambia you are important, you are valuable. Hallelujah. Family ndio mahali pa utunzo huo unaosababisha healing. Mtu anapokelewa unconditionally. Na la mwisho ndio mahali pa worship. Kama nyumbani sio mahali pa kuabudu Mungu, basi ibada ya kweli haitafika mahali pengine. It will start at home. Familia ndio mahali pa worship. Hizo zinastahili kuwa common elements zinazopatikana in a family. Mungu alidesign familia akiwa na kusudi gani? Hebu nitaje mambo manne. The family is therefore a God-ordained context for the establishment and development of, number one, God-centered relationships and fellowship. God-centered relationship and fellowship. Kama kuna uhusiano wa kifamilia na ushirika, uhusiano na ushirika in the family, unastahili uzunguke around God. Uzunguke around God. God akiwa ndiye the head of the family na akiwa the center of that family, inaonekana relationship zitakazokuwepo they are genuine, fellowship itakayokuwepo ni genuine, maana it is centered around God. Jambo la pili ambao ndio Mungu aliestablish na akaordain family or marriage akitaka kuestablish. Jambo la pili ni godlike character in man. Godlike character in, yaani tabia ya Mungu iumbike ndani ya mwanadamu. Tabia ya Mungu. Kusoma na book of Genesis chapter 5, usome verse 1 na kwenda chini, inatuletea picha ya Adamu akiwa ameanguka. Adamu akiwa amefanya nini? Ameanguka. Na maandiko inasema na Adamu akamzaa mtoto in his own image and his likeness. Adamu baada ya kuanguka, maandiko inasema na akamzaa mtoto katika sura na mfano wake. Sasa mtu akiwa katika uungu anastahili azae watoto walio na sura na mfano wa uungu ulio ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri wapendwa, tufanye our level best, tuhakikishe familia zetu tumewaelekeza katika njia ya Mungu. Maana maandiko inatuonyesha katika kitabu hiki cha Malaki mlango wa 2 na aya yake ya 16. Kwa nini Mungu amewaleta pamoja mume na mke wake? Maana Mungu anasema naichukia talaka na nachukia pia kukuliana hiana, breaking faith with the wife of your youth. Mungu anakasirishwa na mambo ya kukuliana hiana, na anasema kile kilifanya niwalete pamoja mume na mke wake ni ili wapate kuzaa watoto wa kiungu, a godly offspring. Godly offspring.
Ni vizuri kujua kwamba kuna matarajio kuinuliwe kizazi cha kiungu, watu wenye character of God, watu wenye tabia ya Mungu, na hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha we are raising a generation with the character of God. Na hii haitakuwa rahisi wapendwa, ina jukumu kama vile tunaona the book of Deuteronomy chapter 6 from verses 4. Maandiko inasema watoto wenu muwafundishe ya kwamba Jehova Mungu ni mmoja. Jambo la tatu, God ordained ministry and functions. Yaani kama ni huduma, kama ni utumishi, kama ni utendaji wa kazi, iwe lauded about God, around God. Na Mungu alipenda familia iwe the source of evangelism. Familia iwe source ya evangelism na kufikia wengine na mambo ya godliness. Na hii ya mwisho la nne ni natural and spiritual reproduction. Mungu alipenda kizazi kiongezeke through natural reproduction, na also tusikwame hapa, kuwe na spiritual reproduction. Na katika hiyo tunaona kuna examples za familia katika Biblia, na naomba nitaje familia mbili tu. Moja ni ya Joshua, Joshua chapter 24 verse 15. Hapa ni wakati Joshua alikuwa ameelekea kukufa. Joshua 24 inakaa ndio the last chapter in that book of Joshua. Na maandiko inasema Joshua 24 verse 15, aliita wana wa Israeli from verse 1 akaanza kuwasomea habari. Maana this time Waisraeli walikuwa wameanza kurudi nyuma, wameanza kuelekea kwa sanamu. Joshua akaita familia kama the head of the family, the head of that marriage, na akaambia familia yake ya kwamba ni vizuri tumtumikie Mungu. Ni yeye alitutoa Misri, akapeana mambo ya Misri ilikuwa namna gani, akawapea safari ya jangwani. Hata vile kulikosekana maji Mungu alifanya nini? Hata kulipokosekana chakula Mungu alifanya nini? Maadui walipokuja Mungu alifanya nini? Akasema from verse 1 to verse 13. Verse 14 akasema basi mtumikieni Mungu, mtumikieni Jehova, mpendeni Jehova, mfuateni Jehova. Verse 15 anasema lakini mkiona haifai kumtumikia Mungu, basi chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini as for me and my family, we will serve the Lord. Yaani Joshua was so confident ya kwamba familia yake, mke wake na watoto wake amewasikisha laini. Alikuwa sure my family will serve God. They cannot choose in the contrary. I have chosen for them as the head of the family. I've shown them the way to go. Hawana lingine ni kufuata hiyo. Mungu atusaidie. Araise family katikati yetu iliyo kama ya Yoshua. Familia ingine ni ya Ibrahim. Sisemi mengi, tumesoma Genesis chapter 18 verse 19. Tunaona he would command his family in the way of the Lord. Number 3, tuna familia mtu anaitwa Cornelius. Cornelius, Acts chapter 10. Acts chapter 10. Tunaona Kornelio anasanya watu wa nyumba yake wote na anasanya majirani wote na ana invite Peter. Imagine. Na Petro alipoenda hapo, yeye alianza tu kuhubiri mambo ya Yesu wa Nazareti. Watu wakajazwa Roho hata kabla hawajaokoka sana, maana inaonekana waliamini ujumbe wake, na Petro hakujua. Alipoona wamejazwa Roho, wameanza kunena kwa lugha, akasema tangu sasa nimejua Mungu hana upendeleo, anapokea mtu yeyote anayekuja kwake, na ikatumika nyumba yake kama a way of familia yake ku spread the good tidings katika eneo la watu wa mataifa, na watu wengi wakaokoka. Finally, tuna nyumba ya Philippian jailer. The Philippian jailer. Yule Philippian jailer imeandikwa kwenye Acts chapter 16, ukisoma from verse 31 to 34. Na tunaona hapo Paulo alipokuwa anashikwa, si mnakumbuka Paulo alipokomboa kale kasichana kalikuwa na spirit of divination. Huyo msichana alikuwa na roho wa utabuzi. Wajua watu hawajui kama kuna roho inaweza ona mambo na kujua mambo na si roho wa Bwana. Kuna roho ya utabuzi, spirit of divination. Ni roho tu wa kishetani lakini una uwezo wa kuona in the spiritual realm. Huyu msichana alikuwa anatumia hiyo roho Na ilikuwa inaletea watu faida sana. Yeye hiyo roho ilikuwa inamwezesha kujua, na anapotabiri wana biashara wanafuata hiyo, wananunua hisa hizo, wanatajirika. Paulo alikuzoea kuwa anapita, msichana anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanahubiri habari za wokovu. Hawa ni watumishi. Hapo anasema baya, anasema vizuri, lakini Paulo akawa disturbed in the spirit, akajua huyu msichana hasemi hivyo kwa roho wa Bwana, ana roho wa utabuzi. Akaambia hiyo roho mchafu, get out in the name of Jesus. Msichana akakombolewa. Kutoka hapo hakaweza kutoa ubashiri. Wafanyabiashara walipoona hivyo walipiga Paulo na Silas vibaya sana na wakawafungia jela. Eli inaonekana hakutrain watoto wake katika njia ya kiungu. Na walipochukua after him mambo ya ukuhani, walikuwa mambo yao ni kuchukua nyama zile zimetengewa kwa ajili ya Jehova, wanachukua wanakula na kulala na wanawake kwenye hekalu. They were very bad example. Na maandiko inasema hivi, the boy Samuel alipoitwa na Mungu mara ile ya tatu, Eli akamwambia, akikuita tena usikuje kwangu, mwambie niko hapa nasikiza. Samueli aliambiwa na Mungu, I'm going to do something in the house of Eli. Huyu mentor wako huyu, nitatenda kitu kwake, ya kwamba watakaosikia habari hiyo masikio yao itaanza kutingu, watakaosikia kile nitatenda. Na katika nyumba ya Eli hakutakuwa na mtu mzee katika nyumba hiyo, hawatazeeka, watakufa vijana vijana, na anayebakia yeye awe mtu mzima atakuwa anajaza familia hiyo na machozi na huzuni. Ingine, na hii ni very sorrowful ninaposema, ni familia ya Samueli. First Samuel chapter 8 verse 1 to 6. Watoto wa Samueli hawakwenda kwenye njia za baba yake, hawakupenda Mungu, hawakufuata njia za Mungu. Na tunaona tabia yao, walikuwa watu wa kupenda bribe. Walipenda dishonest gain, wali accept bribes, they perverted justice. Na hii tunaposema hivyo ni kama familia ya mchungaji. Mchungaji anaweza kuwa so busy akiokoa wengine na wake wanapotea. Mchungaji Job, si hiyo tukatae katika jina la Yesu. Na wazee wa church na viongozi wa church na viongozi wa praise and worship ambao waliingia ibada asubuhi ya vijana wengine, maana walikuwa wanaiba. Ibada ya kwanza walikuwepo, ya pili walikuwepo, ya tatu walikuwepo, na ya nne, na wengine hawajakula kitu. Imagine vile mnabidii kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hakikisheni watoto wenu hawatafanya nini? Msiwe na bidii nyingi, Bwana ni bidii bidii, lakini kule kwako umeneglect. Ecclesiastes chapter 1 and verse 6. Usinitazame mimi ni mweusi mweu, maana ndugu za baba yangu walinitumainia mambo ya kuchunga mizabibu yao, nikachunga nikachunga nikachunga, vineyard yangu mwenyewe ndio nilipuuza. Una faida gani uokoe ulimwengu wote na ile ulimwengu kidogo Mungu amekupea hiyo ipotee? Wakati wafika wazazi, tusikie watoto wetu wataokoka cha nguvu. We must snatch them from hell in the name of Jesus. Hawatapotea, hawatapotea. Kama kamata hivi unamwambia piga magoti hapa, unazikemea toka pepo nini nini nini, na unasema wewe moyo wa huyu mtoto, penda Mungu, penda Mungu. Unajua nisikia vizuri wa kuombea watoto ni kwamba prayers can break their will. They can break their ili wa submit to the will of God. Unawaombea, unawaombea mpaka their will is broken, wanakuwa submissive to the will of God. Naomba tusimame tufanye ombi fupi.
Mwenyezi Mungu Baba wetu, kwa jina la Yesu twaliitia jina lako adhuhuri ya leo, hasa kuhusiana na familia na ndoa. Mungu wa mbingu na nchi, tunakusihi ukumbuke familia. Oh Jehova, tunakuomba na kukusihi sana ya kwamba utafanya ndoa sipate kusimama. Ewe ulianzisha ndoa, una uwezo wa kusimamisha ndoa hizo, kusipigania kutokana na masabulishi na ushawishi wa giza na ushawishi wa kishetani. Mungu, tuombea ndoa, hao waume na hao wake. Jehova Mungu walinde, simama pamoja nao, wapiganie, washindanie, watetee. Jehova Mungu, ni mapenzi
In Jesus' name, and so God's people say,
Amen.